What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am back here in Waitaluku. We started this project, as you can see behind me. It's an amazing project. We started this project some months ago. Some of you were watching this, na hata walikuwa wananiuliza, "Isaac, nyumba ya Waitaluku iliendaje?" So the house is here. We are currently doing plastering, and this is an example of the houses that I always say that tunaweza jenga pole pole. We did the roof of this house some months ago. Client amekuwa akijipanga polepole, akatu madirisha sasa, tukachoma madirisha, tukafanya. We have done literally everything on this house. Our client gave us that opportunity, even though I was not showcasing, lakini ni nyumba tumekuwa tukifanya polepole. We started a journey of plastering, and my client was using my tips where I always say that after you have your windows, you have your frames. Unaweza nunua mchanga kidogo na ufanye kazi, uendelee na kazi, upate unaendelea na plastering ikiwa tu mambo yako ikiwa sawa. So hii nyumba tumekuwa tukifanya, ananunua mfuko kidogo, mfuko kidogo. However, one thing that will shock you is that when we started plastering, the journey of plastering, hatujawahi simama, lakini client hakukuwa na total amount of money yenye mtu huwa anaona pale chini. Isaac ameniandikia quotation na nahitaji mchanga tipa 5, nataka simiti this number of bags. Client hakuwa nayo, lakini nikamwambia the best thing, hizo 50 bags zenye uko nazo, give me this amount of money as my labor, let's start. And we have used that route, and here is our house. As you can see, it is an amazing 3-bedroom house. I want to go around, I show you madirisha venye tulizifanya, muone plastering venye tumefanya. We built with machine cut stones, that's outer wall. However, I advised my client that the kind of stones that we used zilikuwa zile weak, so nikamuadvise the best route ni heri tufanye plaster hii nyumba, utajipanga tu upake rangi baadaye. It is always amazing when you work with someone who can give you an ear, asikie Isaac anasema nini, ama the person who is in charge of this journey anasema nini. And I'm glad that today, plus her children, they can all attest that whatever I always say, it's always possible. If you give us a chance, we give you a good work. As you can see here, tumemfanyia kazi mzuri. Wacha tu nizunguke kidogo mpate kuona. This is outer wall. This is our front porch. Ndani you may not see all rooms kwa sababu wamefanya screening, but nitaonyesha pale ninaweza ili mpate kuona. But those are our grids. Look at those grids, ziko sawa. Look at our windows, tumezifanya sawa sawa, they are very nice. This is the house on this side, ndio hiyo hapo, mambo iko sawa sawa. So even you outside there, this is something that you can also do. Wacha nisimame hapa mpate kuona nyumba yetu huku juu. This house has a lot of memories. To me, it has a lot of memories. I remember I came here for site visit kitambo kidogo. Our client was not even around during that time. Nikakuja site visit, I gave them the breakdown. We told them that we can build this house from foundation to wall plate, alafu tufanye roof, then from there tunaweza enda kwa other stages of construction. So this is the rear porch. Here it is. And we have built it in phases, and here it is. Plumber walikuja walifanya mambo yao, but they didn't come the way we always do other houses. Client alikuwa anapata pesa kidogo, ananiambia, "Isaac, ningependa tufanye madirisha." Tunachoma madirisha. "Isaac, ningependa mtu wa plumbing akuje." Plumber anakuja. Kidogo kidogo, "Isaac, mtu wa stima akuje." Mtu wa stima anakuja. Hizo vitu zinafanya na mambo inakuwa sawa sawa. So this is our amazing house. Plastering is done, iko sawa sawa. As you can see, this is outer wall. I advised this wall to be this way kwa sababu ya nini, mawe haikuwa mzuri, so nika advise tufanye tu Plaster to the totality, to totality. Unaona ndio hiyo. Acha niende mpaka huku because najua vijana wako mahali wanaangalia kazi gani imefanyika nyumbani. So there it is. This is our ile dirisha ya huku nyuma. Mambo iko vule, mambo iko sawa sawa. So I want to go in niwapatie tour, niwaonyeshe tu, niwapatie tour ya nyumba. Then si yote. Hapo umemaliza? Oh, yeah, let me go. I want to go and this is the front porch, but nataka niende niingilie huko ili niwaonyeshe tu kazi imefanyika. Sitaonyesha kila room kwa sababu wanamalizia, so they are doing what we call screening, preparing that wall. Wana prepare wall yetu kuwa tayari kuwekwa tiles. So come with me, tuingie ndani, tunatumia rear porch. This is our rear porch, as you can see, ndio inatengenezwa, but look at those grills, very amazing. Anakuja hivi, niingie hapa ndani niwaonyeshe. This is our sitting room. This is our kitchen, I mean. Hii ni kitchen yetu, iko hapo, iko sambamba. Nani hapo umemaliza? Huko? Sawa. So this is our sitting room. Alafu tukikuja hapa, hapa wamemalizia huku, wacha tunaonyesha na hapa. This is our master bedroom, iko hapa hivi, ukiangalia it is there. Sasa hapo haijakauka, so sitaki kutembea hapa, but that's our master bedroom. You can see it has a window and a window on the other side, and then I come on this side, huku naingia hapa, haijamaliza, hapa ndio wanamalizia. But this is our dining with also a spacious window, as you can see. We have those other bedrooms there, ziko huku, lakini huko wameshamaliza. Sasa sitaki niende huko kwa sababu nitaharibu, but you can have a look. That is the first bedroom, ndio hiyo hapo, and then the second bedroom is there, as you can see. Very amazing. This is our sitting room. Hii yenye wanaendelea kufanya screening hapa. That is our sitting room. It has one big window na one also one side window iko hapo. Please nikupigie kidogo. So this is our main window, as you can see. That is the window I mean. Alafu hapa tuko na hiyo ingine kale kadogo. So we believe that will be giving us enough lighting in here. Sitting room iko spacious vizuri, kila kitu plastering imeisha. Mimi najua hata vijana wetu wakikuja, watoto wa mama wakirudi wataona kweli tumejaribu kuwafanyia kazi nzuri. Mama mwenyewe yuko. Nafurahia sana kwa uaminifu wake kwangu, and that is why I'm glad to be part and parcel of this amazing project that you see here. It is one of the projects that we will all recall and we will all learn from, that we can really build our houses in stages. Today, as I stand here, nikiwaambia this house has costed, let me give you, this house has costed up between 2.5 and 3 million. Hata client mwenyewe atakataa, ataniambia, "Isaac, hiyo nyumba haija cost that amount." The reason being, amejenga in stages, in phases. We started by building this house from foundation to wall plate, and there is that breakdown on my YouTube. And then wewe ukisearch tu Waitaluku itakuletea. Hata naweza search hapa ndio niwaambie mwezi, nisiseme tu pia, acha ni search hapa. Haya, where are you? Sasa shida naye network inajuanga time unaitaka. Waitaluku nimewambia, ameniambia hapa network, no network. Waitaluku. But ingekuwa iko, you could have seen. Sijui ni nini hiyo. Aya, let me just find a way. But that is our house, and I'm encouraging someone somewhere that if you have money, si lazima ukuwe na 4.5 yenye huwa tunasema nyumba imecost. You just need little amount of money. Unaanza, for example, if it's a 3 bedroom house, you can start with the 1 million, ujenge nyumba yako, ufikishe wall plate, and then ufanye roofing. I know it will take you approximately 1.6 if you are using iron sheets from MRM, but here iron sheets za hapa zilitoka Kidani, and I see also zimekaa hazija disappoint. Sawa sawa, ziko sawa, so far so good. I can recommend that. And then wacha tunataka nawatafutia hiyo video. I'm looking away how to get it so that people can start understanding tulianza nyumba lini na inaendelea aje. So wherever it is today, mimi huwa naambia watu in case kiumane hapa mama sasa anaweza kaa sawa sawa. Lakini sasa venye tunatengeneza hivi, I also need to advise people that ukitengeneza hivi inamaanisha unataka kuweka tiles. Kama hutaki kuweka tiles hii floor, unapaka kitu inaitwa nilo, so that ukipaka nilo yako hapo vizuri, nyumba yako inakuwa iko sambamba. Oh, tena hii nimesahau. Unapaka nilo this floor so that nyumba inakaa vizuri, inakaa inakosa vumbi. But ukifanya hivi huwa inamaanisha unaweka tiles almost immediately. Sawa sawa. But so far so good. As you can see, that is our serving window, very amazing. And then wacha sasa nimepata, I think bundles pia zilikuwa zimeenda kivyao. Sasa wacha nimepata niwaonyeshe tulianza project lini. The reason why you see me wasting time looking for that time when we started this project is because I want to encourage someone that, hey, listen, you can build your house in phases. Si lazima ukuwe na 4.5 million ndio ujenge 3 bedroom house. You can start your house with the whichever amount of money that you have. And during such a project, there is always a lot of challenges. And our client here can tell you that in the process of building this house, she lost her mother. Alafu she even went ahead, was it either a sister or a brother, tena tu hivyo. But juu alikuwa ameanza, kanaendelea tu pole pole, kanaendelea pole pole. We are sure within no time tutakuwa tunamaliza hii safari. So I'm encouraging someone outside there that yes, hizi ni ziko wapi? 3 bedroom house in Waitaluku. Hii naona napata 5 days ago, but we started the project. Haya, acha nione Kitale. Let me search Kitale. Yeah. There we go, Kitale project. Kitale nazo ni mingi, but we thank God these people give us very good opportunities. Haya ndio hiyo. The foundation of this house, we said it costed a total of 400K. If you can remember this video, it is right here. Na sasa tuangalie, it was published on April 26, 2025. April 26, 2025. This was when we were doing the foundation of this house, tukiwa tunafanya backfilling. Sawa sawa. So you can see na hako kanyumba, we have really changed the place. But someone outside there can understand when I say that si lazima ukuwe na pesa yote. Stop this pressure that a lot of people have. Watu wengi wako hapa, mimi naongea na most of you, na you have this pressure ya kuuliza nahitaji pesa ngapi? Ukiwa na hiyo pesa yote nyumba itachukua miezi ngapi? Please, kama hiyo pesa haiko, mtu mwenye anajenga maybe amechukua loan, ndio huwa anauliza hivyo kwa sababu anaogopa nyumba inaweza kosa kuisha na anachukua loan akiwa analipa ile loan. But for us, wale watafutaji, wale tunatafuta ndio tujenge, tunatafuta ndio tujenge. Whatever amount that you have, let's sit down, let's see what we can do, na mwisho wa siku utapata umemaliza nyumba yako vizuri. Sawa sawa. So it means that as I conclude my video today, I'm advising someone somewhere that you can build your house in stages. Si lazima umalize nyumba yako na mwezi moja ndio uonekane hero. Ikijengwa na miaka 10, ijengwe na 5, yote inabakia kuwa nyumba. Sawa sawa. So this is what we are doing here. We are finalizing the team. By the end of today watakuwa wamemaliza nyumba yetu, tutakuwa tumemaliza stage ya plastering. Twende tufanye blundering. I think blundering is the next step. Mbao zinahitajika hapa, vijana wakuja wapige blundering. After blundering tutafanya wiring. After wiring tutaenda tufanye, wacha nisimame hapa muone nyumba pia na huko.
After wiring, sasa mambo ya ceiling ina come in. Ceiling huwa tuchagulii mtu. Kuna wale wanafanya boards, kuna wale wanafanya gypsum, hata kuna wale wa concrete ceiling. Wote ni ndugu zetu. Sasa sisi huwa tunasema lazima tuwafanyie kazi nyinyi wote. Ina depend na nguvu ya mtu. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi Isaac nasema asanteni sana. Thank you for always giving us this amazing opportunity. Watoto wa mama, mimi nasema asanteni. Most of you have not talked to you. Nimeongea tu na kijana peke yake. But mama always tell me, nani amesema hivi, nani amesema hivi, and we really appreciate, I really appreciate your cooperation. Angekuwa mtu mwingine, tunajenganga nyumba tunafikisha mahali, anaona sasa mtoto wa ndugu yake ama mtoto wa nani wake ama nani ama jirani ama nani akuja aendeleze. Lakini nyinyi mmetuamini, tumetoka kule Butere, nimekuja nimewasimamia nyumba yenu. Kufikia saa hizi nyumba yenu iko sambamba. As I leave going back to Butere, I'm a happy man. I say thank you, thank you for giving me that opportunity. You have not just given that opportunity to Isaac's Insights. You can remember those who did the foundation to wall plate, those young men. You can remember the Jemo, the ones who did the roofing. You can remember the plumber. You can remember the electrician. You can remember now this team led by David here, wenye wamefanya hii plastering. It's a big community that you have really touched by giving this amazing opportunity. On behalf of that team and on behalf of that team that will be coming in, we just say thank you, thank you, thank you. God bless you. And to our viewers, you have never let me down. You have always stood with me. You have given me that opportunity. You have given me that space to tell you what I think about construction. You have trusted me with your jobs, and we are really working on them. The one thing that I can only promise is that we will uphold our construction ways. You give us a project, foundation yako. Unaona hii foundation tuliinua iko juu. Kwa nini? It's on a slope. Lakini nyumba inatokea vizuri mwisho wa siku. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. I know someone will ask, mbona umeweka hapa staircase hapa mbele badala ya kuweka ramp? Ramp tumeweka pande ya nyuma, mbele tumeweka this simple staircase here. Up to there I say thank you so much. God bless you. God bless your family, and in everything that you do, please put God first. Mambo yako itakuwa sawa, na siku zote tuendelee kumheshimu Mungu, kwa sababu hata client hapa atakwambia hii safari haijakuwa rahisi. From April last year, we are going in April, 1 year down the line, yeah, she is here. It means that it has been a beautiful journey. Sawa sawa. Mimi kufikia hapo nasema asanteni sana watu wa Nanyuki, tuonane kesho. Watu wa Meru nafikiria Thursday tutakuwa pamoja, na watu wa Thika vile vile nitakuwa kwenu Ijumaa. Ndugu zangu wale wa Bomet, tuonane Saturday. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.